Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo mada ya leo tunaenda kuangalia epuka haraka haya mambo matano unapohitaji fursa na msaada kwa mtu. Epuka haraka mambo matano haya unapohitaji fursa na msaada kwa mtu. Ukisoma kitabu cha Mithali 22:9 anakwambia hivi kwamba mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Sasa haya mambo yaepuke. Cha kwanza, unapenda sifa sana, unazungumzia maisha yako sana. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa umempata mtu muhimu kwenye maisha, unaitaka akusaidie, usiwe unapenda kusifia maisha yako. Usipende kusema oh, mimi ni mfanyabiashara fulani, mimi ni mtu moja mbili tatu, mara mimi. Hapana, kuna watu wengi huwa wanawachukia watu wanaojisifia, na watu wanaojisifia huwa wanapuuzwa. Kwa hiyo unapopenda kutanguliza kujisifia, kuna watu wengi wataboreka, na watu wengi hawatokupa masikio, kuna watu wengi watahisi unajidai, kuna watu wengi ambao hata kama wangetaka kukusaidia hawatokusaidia. Kuna watu ambao walitakiwa wasaidiwe na baadhi ya watu, lakini wao wakaja wakaonekana maisha yao ni mazuri, kwa hiyo wakawa hawasaidiwi. Ulishawahi kuona kwamba wewe huna uwezo, lakini umedesign maisha ya kuonekana wewe una kila kitu. Kwa hiyo hata wale ambao walitaka waje wakusaidie, wao wanataka msaada kutoka kwako. Kitu hichi ni kitu hatari sana kwenye maisha ya kila mwanadamu ambaye hawezi akagundua namna ya kuweza kufanya maisha yasiwe zaidi ya jinsi ye alivyo, au usiwe unaishi maisha feki, hususan kujitangaza kwamba wewe unacho kumbe hakuna. Mbili, kutojua au kukosea jina la mtu. Lazima ujue kwamba mtu yeyote unayetaka msaada kwake, unayetaka akusaidie awe ni destiny helper kwenye masuala ya fursa au chochote kile, hakikisha unajitahidi kuwa unakalili majina, sababu neno ambalo ni tamu kuliko maneno yote duniani ni jina la mtu. Mtu anapokuita fulani akakutaja kwa jina, huwa kuna furaha fulani unapata, lakini akikwambia wewe njoo, bila shaka na wewe unajisikia vibaya. Kwa hiyo kumbe, jifunze kukalili majina ya watu. Hata kama inakuwa ni ngumu kwako kukariri majina, basi tafuta kadaftari, kakaramu, andika unapoambiwa, ili hata usije ukawa unarudia kumuuliza jina, sababu ukiwa unarudia kumuuliza jina huwa inaonyesha kwamba hauna interest na yule mtu. Kwa moja kwa moja itatokea kwamba ule msaada aliokuwa analenga kukupatia anaweza airishe kukupa. Lakini cha tatu, kutoonesha unamhitaji au kutoonesha uhitaji, interest. Kumbuka, kwa kila mwanadamu yeyote huwa hataki apuuzwe. Kwa kila mwanadamu yeyote huwa anahitaji aonekane ni wa thamani. Kwa kila mwanadamu yeyote huwa anataka atambulike. Kwa hiyo ukitengeneza mazingira au maisha yako ya kuwa unawatanguliza watu, unawapa thamani, unawaheshimu, unaonesha kuwahitaji kwenye maisha yako, mkiwa mnaongea, ina maana unazima simu, uko tayari kumwazima masikio, unakuwa attentive, uko tayari kumsikiliza, muda mwingine kutingisha kichwa au kufanya chochote kile kinachoonyesha kwamba you are interested, kwamba unavutiwa na yule mtu na una uhitaji kwa kile kitu ambacho anakifanya, anachokizungumza, anachokiongea. Ndio maana kihalisia, ndio maana Mungu alitupa masikio mawili na kinywa kimoja, ikiwa na maana gani? Kwamba usikilize sana lakini uongee kidogo. Lakini ndio maana nakwambiaje kwamba heri yule anayesikiliza kuliko anayeongea, kwa sababu unayesikiliza ni rahisi sana kusoma watu, kuwaelewa watu, lakini pia kujifunza zaidi. Nne, lazima usemee kile usichopendezwa. Kuna watu wanapenda kusemea kile wasichopendezwa, hiyo ni mbaya sana. Usisemee kile usichopendezwa. Mfano, mimi bana huwa simpendi mtu fulani, mimi bwana sipendi Yanga, sipendi Simba, mimi bwana sipendi mtumishi fulani, mimi bwana sipendi mtu afanye. Ndugu yangu, hayo ni sawa, ni mapendeleo yako, lakini na yeye unayeongea naye, je, yale unayoyachukia na yeye anayachukia?
Muda mwingine unaweza ukute wewe unachokichukia yeye anakipenda. Kwa hiyo sasa unajikuta umetengeneza uadui na utofauti usio na maana. Lazima ifikie hatua bora zungumzia kile unachokipenda kuliko kile usichokipenda, sababu kile usichokipenda inawezekana mwenzako anakipenda. Kwa hiyo uwe ni chanzo cha migogoro. Kwa mfano, unaweza useme mimi sipendi dini fulani au sipendi, lakini kumbe yule ambaye unasema sipendi watu wa dini fulani, kumbe na yeye ni wa dini hiyo hiyo, au na yeye ni wa dhehebu, au na yeye ni wa kabila hilo hilo. Sasa ukute umetengeneza mipaka na umeharibu kile kitu cha maana ambacho ungeweza kupata kutoka kwa mtu muhimu kwenye maisha yako. Lakini tano, epuka kuzungumzia muonekano wako. Oh, mimi si handsome, nikivaa hivi nafanya 1 2 3, sio mimi niko 1 2 3. Hapana. Tengeneza mazingira kwamba kama ni mzuri, kama ni handsome, kama umependeza, mtu atakuona ajue. Kujieleza, kujisifia, kuonekana wewe unatanguliza zaidi muonekano wako, hiyo kitu haitokusaidia. Bora mzungumzie mwenzako, lakini pia kwenye kumsifia, hakikisha usisifie sura, sifia kazi, sifia huduma anayoifanya. Labda wewe naona ni mtaalamu kwenye kitu fulani, sio wewe naona sura yako iko hivi. Hapana. Kumbuka hizo sifa za sura huwa zinakuja kwenye mapenzi, lakini pia hata kama kwenye mapenzi, lakini huwa it make sense sana kama mtu anayekusifia kazi au huduma au kitu au impact ambayo mtu amefanya. Kwa hiyo jifunze haya. Unapokutana na watu muhimu kwenye maisha na unahitaji fursa na msaada kutoka kwa watu, jifunze haya mambo, yatakusaidia. Umekutana na mtu wa mara ya kwanza, lakini ulihitaji utengeneze connection na utapata fursa kwenye maisha. Unapozingatia haya mambo, basi nakupa uhakika utaweza kupata kitu chochote unachokihitaji kirahisi sana. Mungu akulinde na kubariki, akupe hekima ili uweze kujua namna ya kuingia na kutoka mbele za watu. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.